Morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride, around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunawaletea habari za hivi karibuni na taarifa mpya kwako wewe bibi harusi kote ulimwenguni.
Good morning and welcome to everybody.
Habari za asubuhi na karibuni kila mmoja. Leo ni Jumamosi tarehe 4 Mei na mimi ni Steven Tutani.
Today is Saturday, May 4th, and I'm Stephen Tutani.
And hello from VGR Jeffersonville.
Habari kutoka VGR Jeffersonville, mimi ni William McMasters.
I am William McMasters. Well, good morning, Brother Stephen.
Vema, habari za asubuhi ndugu Steven, ninaamini unaendelea vyema.
I trust you're doing well.
Yes, I am doing wonderful, my friend.
Ndiyo, ni mzima vya kutosha rafiki yangu.
The Lord's been doing some great things for his people, and we're thankful for that.
Bwana amekuwa akifanya mambo makuu kwa ajili ya watu wake, nasi tunashukuru kwa jambo hilo.
Oh, I can't wait to hear some.
Lo, nasubiri kwa hamu kusikia baadhi.
Well, here's a couple.
Vema, hapa kuna wanandoa hivi majuzi tu, ndugu ambaye alioa wakati fulani uliopita alitutaarifu kuwa mke wake aliendelea kuharibu mimba mara kwa mara pamoja na maumivu makali sana karibu na yanayovumilika ya tumbo.
Just recently, a brother who got married some time ago shared how his wife kept getting miscarriages over and over, coupled with some very strong, near unbearable abdominal pain. It was a sad situation.
Ilikuwa ni hali ya kusikitisha, lakini walipoendelea kusikiliza neno, imani yao ilizidi kukua zaidi na zaidi.
But as they continued listening to the word, their faith just grew more and more. The Lord answered prayer.
Na Bwana aliyajibu maombi. Leo wamekuwa wakitarajia kwa miezi kadhaa sasa, na Bwana alitunza zawadi zao ndogo za thamani salama kwa ajili yao.
Today, they've been expecting for a couple months now, and the Lord's kept their precious little gifts safe for them. They just came back from a doctor's visit who confirmed Dr.
Ndio kwanza wamerudi kutoka kwa daktari ambaye alithibitisha ripoti ya Daktari Yesu kwamba kila kitu kilikuwa kawaida.
Jesus' report that everything was normal.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so thankful to the Lord for that.
Ninamshukuru sana Bwana kwa ajili ya jambo hilo.
And another family, this is all this week, had shared that they had their refrigerator stop working during the Easter weekend.
Na familia nyingine, hii ni wiki yote, walikuwa wametutumia hili kwamba walikuwa na friji yao iliyoacha kufanya kazi wakati wa weekend ya Pasaka, na huyo mama hakutaka kuondoka nyumbani kuhamisha nyama au kumtafuta fundi wa kuirekebisha.
And the mom really didn't want to leave the house, to move the meat or get a technician to fix it. So they put a prayer cloth in the fridge and put a phone on top of it, playing a tape.
Kwa hiyo wakaweka kitambaa cha maombi juu ya friji na kuweka simu juu yake ikicheza kanda, na bila mtu yeyote kuingilia kati, friji ilianza kupoza pole pole tena.
And without any human intervention, the refrigerator started slowly cooling again. The next morning when the kids ran to check on it, the freezing side was all iced up and everything perfectly working normally right up to today.
Asubuhi iliyofuata, wakati watoto walipokimbilia kuangalia, upande wa kugandisha ulikuwa umejaa barafu na kila kitu kikifanya kazi kama kawaida hadi leo. Lo, jamani, Bwana asifiwe.
Oh, my. Praise the Lord. He truly does care for us, doesn't he?
Yeye anatujali kwelikweli, sivyo?
Oh, he does.
Lo, anajali, hakika
He sure does.
I just love hearing these testimonies.
anajali. Ninapenda tu kuzisikia shuhuda hizi, waaminio wakiliweka neno katika
Believers putting the word into action.
Man.
matendo.
You know, there's so many testimonies like these that come into VGR, and I know that we all have things in our lives where we can see the hand of the Lord working and moving, and nothing, I mean nothing, can stand in the way of the bride of Christ.
Na unajua kuna shuhuda nyingi sana kama hizi zinazotumwa VGR, nami ninajua kwamba sote tuna mambo katika maisha yetu ambayo tunaweza kuona mkono wa Bwana ukifanya kazi, ukitembea, na hakuna jambo, ninamaanisha hakuna lolote linaloweza kusimama njiani kumzuia bibi harusi wa Kristo.
Ah, that's nothing but the truth.
Lo, hiyo si kitu ila ukweli mtupu.
Well, our faith is just growing bigger and bigger, more than ever before, because like we're taught, faith comes by hearing, hearing the word, and the word comes through the prophet.
Naam, imani yetu inazidi kukua zaidi na zaidi, kubwa kuliko awali, kwa maana kama tulivyofundishwa, imani huja kwa kusikia, kulisikia neno, nalo neno huja kwa nabii.
Yes, sir. And I remember in last week's tape on Sunday, he was talking about faith being the sixth sense and that it sets our destination.
Ndiyo Bwana. Nakumbuka katika kanda ya juma lililopita, Jumapili, alikuwa anazungumza juu ya imani kuwa hisi ya sita na kwamba inaweka mwisho wetu tunapoelekea.
And he said something about faith that really blessed me.
Naye alisema jambo fulani kuhusu imani ambalo kwa hakika lilinibariki.
He said, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things you do not see, taste, feel, smell, or hear.
Alisema, sasa imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo usiyoyaona, hauyaonji, hauyagusi, hauyanusi wala kuyasikia.
But by faith, when he catches the word, it sends him into a dimension, see, that makes it so real to him till he's just as good as got it in his hand.
Lakini kwa imani yeye ashikapo neno huingizwa katika kiwango, ona, kinachoyafanya halisi sana kwake, hata huwa tu kama yunayo mkononi mwake.
He knows it's going to happen.
Yeye ajua yatatendeka.
Oh, my
Lo, amina!
My. Amen.
Humwingiza katika kiwango kinachoyafanya halisi sana.
Sends him into a dimension that makes it so real.
Aise, lo, kadiri tunavyoendelea kubonyeza play kulisikia neno, ndivyo kweli imani inavyozidi kuongezeka.
Wow. Oh, the more we're pressing play, hearing the word, the more our faith is truly growing.
Amen.
You know, living in the day that we are, the closing hours of time, Satan is just relentless, attacking everywhere, trying to use our senses against us.
Amina. Unajua, kuishi katika siku tuliyomo, saa za mwisho za wakati, shetani kweli kabisa achoke, anashambulia kila mahali akijaribu kuzitumia hisi zetu dhidi yetu.
But praise the Lord for the stored up food and how that he's trained us, equipped us with the very best to conquer this late hour.
Lakini Bwana asifiwe kwa ajili ya chakula kilichohifadhiwa na jinsi alivyotupa mafunzo, akatupatia kilicho bora zaidi kushinda saa hii ya mwisho.
That's right.
Hiyo ni kweli, napenda hilo.
I like it. Equipped us with the very best, and that's his word.
Ametupatia kilicho bora kabisa, na hilo ni neno lake. Nami nina furaha sana leo tuna zana nyingi sana zinazotusaidia kutuweka katika neno hilo.
I'm so glad, too, today we have so many tools that help keep us in that word. The Table app, the voice radio, quote of the day, you name it.
Ndiyo, app ya The Table, Voice Radio, nukuu ya siku, wewe taja tu.
All that's kept us in the word like never before.
Kweli hiyo imetudumisha katika neno zaidi hapo awali.
And as long as we stay fortified behind that word, disregarding anything that's contrary to the word, no matter what our five senses may say, we remain victorious.
Amina. Na mradi tu tunabaki tumeimarishwa nyuma ya neno hilo, kuhusu tu lolote lililo kinyume na neno, haidhuru hisi zetu tano zinaweza kusema nini, tunabaki washindi. Amina.
Amen, amen. Well, Brother Stephen, I can't say it enough, but I am just so thankful for revelation.
Amina, amina. Naam, wandugu, hata mimi siwezi kusema vya kutosha, lakini nashukuru sana kwa ufunuo.
Oh, thank the Lord.
Lo, asante Bwana kwa hilo.
Amen.
Amina.
Today we are starting off with an update on the impact of the flooding in Kenya.
Leo tunaanza na taarifa kuhusu athari za mafuriko nchini Kenya.
Our brother John Kamwati, who manages the office in Nairobi, shared with us his report on the devastation and the areas affected.
Ndugu yetu John Kamwati ambaye anasimamia ofisi jijini Nairobi alitupa ripoti yake juu ya uharibifu na maeneo yaliyoathirika.
Here's Brother John.
Huyo hapa ndugu John.
Good morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki, Mungu awabariki.
God bless you. My name is Brother John Kamwati from Nairobi, Kenya.
Jina langu ni ndugu John Kamwati kutoka Nairobi, Kenya.
Today we come to you with heavy hearts as we address the devastating floods that have struck our beloved nation, Kenya.
Leo tunawajia kwa mioyo mizito tunapoelezea mafuriko makubwa yaliyolipiga taifa letu pendwa Kenya.
The floods in Kenya serve as a stark reminder of the challenges we face.
Mafuriko nchini Kenya yanatumika kama ukumbusho wa kudumu wa changamoto zinazotukabili, na mvua isiyo na kifani imesababisha uharibifu mkubwa kote nchini.
Unprecedented rainfall has caused widespread devastation across the country. Lives have been lost, many homes have been destroyed, and thousands have been displaced, forced to evacuate their homes amid the rising floodwaters.
Watu wamepoteza maisha, nyumba nyingi zimeharibiwa na maelfu wamelazimika kuyahama makazi yao. Wengi kuhama majumba huku kukiwa na maji ya mafuriko yanayoongezeka.
The situation is particularly dire in the Mathare slums, which is near the Nairobi city, where residents have been forced to spend nights on rooftops seeking refuge from the floods.
Hali ni mbaya haswa katika vitongoji duni vya Mathare vilivyo karibu na jiji la Nairobi, ambapo wakazi wamelazimika kulala juu ya paa za nyumba wakitafuta hifadhi kutokana na mafuriko.
But it is not just the residential areas that have been affected.
Lakini sio tu maeneo ya makazi ambayo yameathiriwa, barabara kuu zimezama na kusababisha uharibifu mkubwa wa misongamano kote nchini.
Major highways have been submerged, causing significant traffic disruption throughout the nation. Sadly, this is not the isolated incident only.
Kwa kusikitisha, hili sio tukio pekee.
The wider East Africa region has also been impacted, like Burundi, reporting nearly 100,000 people displaced.
Ukanda wa Afrika Mashariki pia umeguswa, kama Burundi. Chini kabisa watu 100,000 walikimbilia.
Tanzania mourning the loss of approximately 58 lives.
Tanzania wakiomboleza kupoteza maisha ya takriban watu 58.
These heavy rains are part of a broader climate pattern controlled by the Indian Ocean Dipole, often referred to as the Indian Nino.
Mvua hizi kubwa ni sehemu ya muundo mpana wa hali ya hewa unaoendeshwa na Bahari ya Hindi, huanguka mara nyingi hujulikana kama El Nino ya Hindi.
As we closely monitor the situation, we are in contact with the local pastors in the affected areas.
Tunapofuatilia kwa karibu hali hiyo, tunawasiliana na wachungaji wa mahali katika maeneo yaliyoathiriwa. Lengo letu ni kuyafikia mahitaji ya haraka na kuratibu juhudi zetu za usaidizi kwa ufanisi ambapo tunaweza, na kuomba maombi yenu wapendwa, tunaposubiri taarifa kutoka kwa viongozi wetu wa kanisa la mahali kubaini iwapo kuna waaminio wameathiriwa.
Our goal is to access the immediate needs and coordinate our support efforts effectively where we can, and ask for your prayers, dear friends, as we await updates from our local church leaders to determine if any believers have been affected. Let us remember that even if the midst of these challenges, we have a God who is with us in all this.
Tukumbuke kuwa hata kati ya changamoto hizi tunaye Mungu aliye pamoja nasi katika haya yote.
We ask for your prayers, dear friends, as we await further updates from the affected regions.
Tunaomba maombi yenu wapendwa, wakati tunaposubiri kujua maendeleo kutoka mikoa husika iliyoathiriwa.
May God grant us strength and wisdom as we stand together supporting our brothers and sisters in prayers.
Mungu atutie nguvu na hekima tunaposimama pamoja kuwaunga mkono ndugu zetu katika maombi.
And as we continue to press play, may God continue increasing our faith so that all this will be just a stepping stone or a reminder that the world is in birth pains.
Na huku tunapoendelea kubonyeza play, Mungu aendelee kutuongezea imani ili haya yote yatakuwa tu hatua au ukumbusho kwamba ulimwengu upo katika utungu wa kuzaa.
May God bless each one of you, and shalom.
Mungu awabariki kila mmoja wenu na shalom.
God bless you, Brother John, and we'll certainly be keeping the ones affected in prayer.
Mungu akubariki ndugu John, na hakika tutakuwa tukiwaweka katika maombi wale walioathiriwa.
We also received multiple emails and prayer requests for a similar situation in southern Brazil.
Pia tulipokea barua pepe nyingi na mahitaji ya maombi kwa hali kama hiyo kusini mwa Brazil.
One request reads, "There are brothers who have lost everything that the flood has taken.
Ombi moja linasomeka: kuna ndugu wamepoteza kila kitu, mafuriko yamepeleka.
There are others who live near dams and they are overflowing and they can't get out because the roads are blocked.
Kuna wengine wanaishi karibu na mabwawa na yanafurika na hawawezi kutoka kwa sababu barabara zimefungwa.
There is no water to drink.
Hakuna maji ya kunywa, tupo katika hali ya kudhikika.
We are in despair. Please remember us in prayer.
Tafadhalini tukumbuke katika maombi.
Thank you, and God bless you."
Asanteni na Mungu awabariki.
We certainly will.
Hakika tutafanya hivyo.
One thing we know for sure is that our Lord knows about each one in need, and his angels are encamped around about them.
Jambo moja tunalojua kwa yakini ni kwamba Bwana wetu anajua kuhusu kila wenye haja na malaika zake wamepiga kituo kuwazunguka.
We ask that you keep the believers both in Kenya and Brazil.
Tunaomba wawekeni waaminio walioko Kenya na Brazil katika maombi.
Almost every week on these podcasts, we have reports about the spreading and distribution of the message all over the world.
Mara moja kila wiki kwenye podcast hizi tunazo ripoti kuhusu uenezaji na ugawaji wa ujumbe kote ulimwenguni.
And as you may recall on last week's podcast, we mentioned an upcoming report we were going to share with you.
Na kama unavyoweza kukumbuka, kwenye podcast ya wiki iliyopita tulitaja ripoti inayokuja tunayoenda kushiriki nanyi.
Well, this is the report, and it comes from the Democratic Republic of Congo, more precisely in Kisangani, where two VGR employees, Brother Thomas Kimoto and Brother Gustav Singili, volunteered to make two trips to distribute SD cards to registered families.
Vema, hii ndiyo ripoti hiyo, na inatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa kabisa katika Kisangani, pamoja na wafanyakazi wawili wa VGR, ndugu Thomas Kimoto na ndugu Gustav Singili, walijitolea kufanya safari mbili za kusambaza memory card kwa familia zilizosajiliwa.
Now, at first glance, this doesn't sound much different than most distribution trips.
Sasa kwa mtazamo wa kwanza, hii haionekani tofauti kuliko safari nyingi za ugawaji, lakini safari hizi kwa kweli hazikuwa za kawaida.
But these trips were actually more unusual than normal.
Kwanza kabisa, safari nzima ilifanywa na ndugu hao wawili wakiwa pamoja kwenye pikipiki moja.
To begin with, the entire trip was made with the two brothers riding together on one motorcycle. That's right, two brothers riding together for hundreds upon hundreds of miles on one motorcycle.
Hiyo ni kweli, ndugu wawili wakiendesha pamoja kwa mamia na mamia ya maili kwenye pikipiki moja. Sasa hatuzungumzii mamia ya maili kwenye barabara kuu au hata barabara zilizopangwa mawe.
Now, we're not talking about hundreds of miles on a highway or even paved roads. We're talking about something that's even hard to call a road.
Tunazungumzia kitu ambacho ni ngumu hata kukiita barabara.
Many would call them trails, traveling on sand, going over obstacles that fall on the path, going through mud and water while carrying their clothes, travel belongings, and of course, the precious SD cards containing the message of the hour.
Wengi wangeziita vichochoro, kusafiri juu ya mchanga, kupita juu ya vizuizi vinavyoanguka njiani, kupita matope na maji, huku wakiwa wamebeba nguo zao, kusafirisha vitu, bila shaka memory card za thamani zenye ujumbe wa saa.
Hii ilikuwa safari ya ugawaji mara mbili. Mkondo wa kwanza ulikuwa katika mkoa wa Ituri na mkondo wa pili ulifanyika katika mkoa wa Lobutu. Safari ya kwanza ilianza tarehe 5 Machi, huku wandugu wakiondoka Kisangani wakiwa wamebeba mizigo kamili na wakitegemea msaada wa Bwana kwa safari yenye mafanikio, wakijua ya kuwa walikuwa wakienda kwa jina lake kulibeba neno lake. Ilikuwa baada ya kusafiri kwa siku 12 na kuendesha zaidi ya maili 500 katika safari ya kwanza iliyomalizika jioni ya tarehe Machi 16. Jumla ya familia 998 zilihudumiwa memory card katika miji minne iliyotembelewa. Baada ya kumaliza safari ya kwanza iliyo ngumu na yenye uhitaji sana, walijitayarisha mara moja safari ya pili bila kuchelewa. Walichukua mapumziko mafupi ya siku 5 kabla ya kuanza tena juhudi zao za ugawaji. Safari ya pili ilikuwa kubwa zaidi, ilichukua zaidi ya maili 720 katika siku 16. Walitembelea maeneo manane tofauti na kusambaza jumla ya memory card 1498. Hii hapa sehemu ya taarifa ya safari ya ndugu Thomas Kimoto. Inasomeka: katika maeneo mengi tuliyotembelea, ndugu na dada walishangaa kuona kwamba haikuwa ndoto. VGR ilikuwa kweli ikituma timu kugawa memory card kwa hawa watu wanyenyekevu katika maeneo madogo ya mbali. Tulifurahi sana kuona kwamba katika kila eneo watu walikuwa tayari na wamejitayarisha vya kutosha kupokea timu ya VGR na walikuwa wenye matarajio makubwa ya kupokea memory card. Kila mahali tulipoenda, takriban 90% ya watu walishuhudia kwamba hawajawahi kuona video ya ndugu Branham. Wakati wa kila ugawaji, kila mara tuliwafahamisha watu kuhusu kazi kubwa ambayo VGR inayofanya kwa bibi harusi kote ulimwenguni. Tulieleza familia zote zilizopokea memory card kwamba zilikuwa na ujumbe utokao moja kwa moja kwenye kiti cha enzi cha Mungu, na kwamba kila mmoja analo jukumu sio tu la kueneza neno hili kwa wengine, bali la kuisikiliza wao wenyewe sauti ya nabii wa Malaki 4. Pia tuliwaambia tulichowaleteeni sio tu memory card katika hali ya kawaida, lakini ni sauti ya Mungu iliyo kwenye hizo memory card ndiyo tuliyowaletea. Kila mtu alikuwa akifurahia kujua kwamba kila mmoja wao sasa atakuwa na maktaba ya sauti ya Mungu katika nyumba zao wenyewe. Wale wote waliopokea memory card walishukuru na waliona kuwa hii ilikuwa ni baraka kubwa. Katika vijiji tulivyokuwa tukitembelea, tuliweza kuona hali ngumu ambazo watu wengi walioishi. Lakini licha ya hayo, bado ndugu na dada hawa walijichukua kama watu wenye furaha zaidi ulimwenguni, kama vile ndugu Branham alivyotufundisha jinsi ambavyo Wakristo wanavyopaswa kuwa. Bila kuacha kusema kwamba walikuwa wakifurika kwa furaha na shangwe kuzipokea memory card. Anahitimisha, safari hizi zilikuwa za kuchosha sana na miili yetu ilikuwa inauma sana kwa kusafiri zaidi ya maili 1000 tukiwa wawili kwenye pikipiki moja. Lakini tunamshukuru Bwana Yesu Kristo kwa kuifanya safari yetu na kazi zetu kwenda vizuri bila matatizo mengi. Pia tunataka kumshukuru kila mmoja aliyechangia, VGR na ndugu Joseph Branham kwa mzigo wake katika kuleta ujumbe huu kwa bibi harusi wa Kristo mbali sana kama katika misitu ya Afrika. Mungu awabariki na shalom. Ndugu Thomas Kimoto, ofisi ya VGR Kisangani, DRC Congo. Mwaka mmoja tu uliopita, ndugu Keith Hern alipokea shehena yake ya mwisho ya Agapo tablet ili azisambaze nchi nzima ya Afrika Kusini. Karibu na wakati huo huo, shehena zilikuwa zikiwasili pia katika Mauritius, Madagascar na Namibia, sehemu zote ambazo ndugu Keith huhudumia. Tangu wakati huo amekuwa akienda bila kukoma kwenye mkondo wa ugawaji wa tablet. Kuanzia tu kaskazini mwa Afrika Kusini katika Botswana, ndugu Keith alianza kujipunguzia kazi kubwa iliyokuwa mbele yake. Kisha akazunguka Afrika Kusini kwa ajili ya kujaza ahadi za kuziweka tablet mikononi mwa waaminio wenye uhitaji wa nchi yake. Wakati wote huo alikuwa akifanya safari nyingi nje ya nchi kwenda nchi za Mauritius, Madagascar, Lesotho na Swaziland. Ndugu Keith alihamisha safari yake kubwa ya mwisho hadi jimbo la kaskazini magharibi mwa Afrika Kusini, akitimiza misheni yake ya kumpa vifaa bibi harusi katika nchi yake yote. Hii hapa ripoti yake.
Mnamo tarehe 19 Aprili niliondoka kwenda Springbok ambayo iko kilomita 550 hivi kutoka Cape Town, iliyoko pwani ya magharibi karibu na mpaka wa Namibia. Springbok ni mojawapo ya maeneo ya mwisho nchini Afrika Kusini ambayo yalipangwa kwa ajili ya ugawaji wa Agapo kufanyika. Ukumbi ulihamishwa hadi kwenye darasa la shule huko Okip, nje kidogo ya Springbok, ili kuwatosha waaminio kutoka maeneo ya jirani. Kiwango cha ukosefu wa ajira katika pwani ya magharibi ni cha juu sana, lakini furaha ambayo ilionyeshwa na waaminio hawa wanyenyekevu ilikuwa dhahiri na uzoefu ulikuwa wenye furaha juu zaidi ya umaskini na hali walizoishimo. Wakati ndugu Absalom, mchungaji wa mahali hapo, alipoenda mbele kufanya utangulizi, jukwaa liliwekwa vizuri tayari kuanza ugawaji. Walikuwa wameishiwa walipoona kile ambacho Bwana alichokuwa akifanya kutumia Voice of God kote ulimwenguni na kujua kwamba walikuwa wamewakomboa ndugu na dada nje ya ulimwengu wao mdogo katika Springbok. Anaendelea, kwa kweli ilitia moyo kuwaona wakati majina yao yalivyoitwa na walivyokumbatia tableti zao kwa furaha. Macho yao yalikuwa yameganda kwenye zile tableti wakati nikielezea jinsi zinavyofanya kazi na jinsi ya kusazisha tableti hizo. Familia 24 sasa ziliwekwa ili nyumba zao zijazwe na sauti ya Mungu ya thamani ya nabii wetu ndugu Branham. Tuliondoka mapema Jumapili kurudi nyumbani na ndugu Absalom alibaki kuwahudumia waaminio ushirika usiku huo. Alinipa ripoti tena kwamba waaminio walitenda kama mamilionea wakiwa na tableti zao, na akawaambia kwamba yuko tayari aketi kwenye benchi pamoja nao na kumwacha ndugu Branham aichukue mimbara, naye akasisitiza ya kwamba sasa watakuwa na ibada za kawaida za kanda.
Amen.
Amina.
Well, thank you for that wonderful report, Brother Keith.
Vema, asante kwa ripoti hiyo nzuri ndugu Keith.
You know, I believe it was over 50,000 that Brother Keith has traveled over the past 10 and a half months distributing these Agapo tablets.
Unajua, naamini ilikuwa zaidi ya kilomita 50,000 ambazo ndugu Keith amesafiri katika miezi 10 na nusu iliyopita kuzisambaza Agapo tablet hizi.
He was traveling almost every week for the past 46 weeks, an average of 675 miles per week, and at 75 years old.
Alikuwa akisafiri karibu kila wiki kwa wiki 46 zilizopita, wastani wa maili 675 kwa kila wiki na umri wa miaka 75.
May God richly bless and reward our brother.
Mungu akubariki sana na akupe thawabu ndugu yetu.
No doubt that he must be feeling good as he has all but finished the job in South Africa.
Bila shaka ni lazima atakuwa anajisikia vizuri, kwani amemaliza kazi Afrika Kusini.
Be watching for a video from this trip that will be posting later today on the Lifeline app.
Itazame video ya safari hii ambayo tutachapisha baadaye leo kwenye app ya Lifeline.
And finally, a couple weeks ago, we reported on the first Creations class in the new building after not being able to hold them for the past 4 years.
Na hatimaye wiki chache zilizopita tuliripoti juu ya darasa la kwanza la Creations katika jengo jipya baada ya kutoweza kuzifanya kwa miaka 4 iliyopita.
About 200 of the local believers ages 4 to 12 were able to attend.
Takriban waaminio wa mahali 200 wenye umri wa miaka 4 hadi 12 waliweza kuhudhuria.
Here is part 2 of this report as we turn it over to Sister Princess.
Hii hapa ni sehemu ya pili ya ripoti hii tunapoikabidhi kwa dada Princess.
Hello, we're reporting back on our part 2 class here at Creations in Jeffersonville.
Habari, tunaripoti kuhusu darasa letu la sehemu ya pili hapa Creations Jeffersonville.
We had another wonderful class with some of God's Army soldiers.
Tulikuwa na darasa lingine la kupendeza pamoja na baadhi ya askari maalum wa Mungu. Watoto walifurahi sana kuweza kurudi hivi karibuni.
The kids really were excited to be able to come back so soon. We're learning more and more how smoothly the new building operates and just how the general flow of the setup works.
Tunajifunza zaidi na zaidi jinsi jengo jipya linavyofanya kazi vizuri na jinsi tu mtiririko wa jumla wa kazi za uandaaji zitendavyo kazi.
It's been so incredible. We're so thankful to have this new place.
Imekuwa ya kupendeza sana. Tunashukuru sana kuwa na mahali hapa papya.
The kids were finishing up their glow-in-the-dark constellation project, so we checked in on a few of the classes just to see how things are going.
Watoto walikuwa wakimalizia kazi yao ya kundi nyota katika giza, kwa hivyo tuliangalia kati ya madarasa machache ili tu kuona jinsi mambo yanavyoendelea.
As you can hear, these children were on cue and ready to answer.
Kama unavyosikia, watoto hawa walikuwa tayari kujibu. Ndiyo mkuu.
I'm in Sister Brittany's 4-year-old class with a total of 23 little soldiers that are reporting for duty.
Niko katika darasa la dada Britney la wenye umri wa miaka 4 na jumla ya askari wadogo 23 ambao wameripoti kazini. Ndiyo mkuu.
Do you know your scriptures of the prophet Amos 3:7?
Je, unajua maandiko yako ya nabii Amosi 3:7?
Can you sing it for me?
Ndiyo. Je, unaweza kuniimbia?
Okay.
Ndiyo. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amosi 3:7.
Wow.
Vema, I say, kazi nzuri ndugu Bili.
Brother Billy.
Jina lako nani? Ebeneza. Ebeneza. Je, unakumbuka neno letu maalum kwa ajili ya darasa la leo?
Do you remember our special word for class today? Yes, star.
Ndiyo, ni nyota. Kazi nzuri.
Good job.
Je, unajua wewe ni nani?
Do you know what you are?
Wewe ni nyota kwenye nini ya ndugu Branham?
You're a star in Brother Branham's
Je, unajua kwenye nini?
Cloud.
Taji.
Ah.
Kazi nzuri.
This is Sister Grace reporting from Sister Tanya's 6-year-old class.
Huyu ni dada Grace akiripoti kutoka kwenye darasa la dada Tanya la wenye umri wa miaka 6.
As you can hear, these little soldiers are working hard on their God's Great Army project, and they're hammering away.
Kama mnavyoweza kusikia, wanajeshi hao wadogo wanafanya kazi kwa bidii, kazi yao ya jeshi kuu la Mungu, nao wanapigilia nyundo.
So I'm going to quiz you on some of the things Sister Dawn talked about in class today.
Kwa hivyo nitawafanyia jaribio baadhi ya mambo ambayo aliyozungumza dada Don darasani leo.
Do you all think you can answer some questions for me?
Nyote mnadhani mnaweza kunijibu baadhi ya maswali?
Yes.
Ndiyo, ndiyo.
What did Brother Branham say we were in his crown?
Ndugu Branham anasema tulikuwa nini katika taji yake?
Star.
Nyota. Lo, I say.
And then what must you have to be the brightest star you can be?
Na kisha unapaswa uwe na nini ili uweze kuwa nyota angavu zaidi unayoweza kuwa?
Faith. That is right.
Imani.
That's awesome.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli nzuri sana.
This is Sister Isabel reporting on God's Great Army Class 2024.
Huyu ni dada Isabela akiripoti juu ya darasa la jeshi kuu la Mungu 2024.
I am in Sister Gabby's class with a total of 23 little soldiers that have reported for duty.
Niko kwenye chujio wa dada Gab pamoja na askari wadogo 23 ambao wameripoti kazini.
They just had their Sunday school lesson and they learned a bunch from it.
Ndio kwanza wamekuwa na somo lao la shule ya Jumapili, nao wamejifunza vya kutosha kwayo.
Okay, kids, what does Brother Branham say that you are in his crown?
Vyema watoto, ndugu Branham anasema kuwa ninyi ni kitu gani kwenye taji yake? Nyota!
Good, awesome.
Hiyo ni nzuri ajabu sana.
Reporting from Sister Sunny's 10-year-old class.
Tunaripoti kutoka katika darasa la dada Soni la wenye umri wa miaka 10.
I'm here with some really sweet sisters.
Niko hapa na dada wazuri sana.
Say hi, girls.
Habari wasichana, habari.
How do you like the It's so cool. I can't wait to hang it on my wall in my room.
Mnaipendaje kazi hii? Inapendeza sana. Nina shauku kuitundika ukutani kwenye chumba changu.
What have you been doing on it today?
Imekuwa ukifanya nini juu ya hilo leo?
We've been nailing all the nails in and tying all the strings and sticking all the stickers on.
Leo tumekuwa tukipigilia misumari yote ndani na kufunga nyuzi zote na kubandika vibandiko vyote. Unajua inafanyaje?
It glows, it glows, it glows.
Unapoweka nguo, nguo, nguo ni nzuri sana.
This wraps up our report from this class.
Hii inahitimisha ripoti yetu kutoka katika darasa hili.
Again, we're just so thankful to be working with these special forces and looking forward to more classes in the future if the Lord is willing.
Tena tunashukuru sana kufanya kazi na vikosi hivi maalum na tukitazamia madarasa zaidi katika siku zijazo, Bwana akipenda.
Keep us in your prayers and don't worry, you can make one of these projects at home with the tutorial we posted on the Creations website.
Tuwekeni katika maombi yenu, nanyi msijali, mnaweza kutengeneza moja ya kazi hizi nyumbani kwa maelekezo tuliyotuma kwenye tovuti ya Creations. Mungu awabariki.
God bless you.
Sisi kamwe haturuki juu ya adui, lakini niko katika jeshi la Bwana. Ndiyo mkuu.
Oh, how wonderful.
Oh, ajabu vipi! Unajua, katika nyakati hizi za giza, wakati watoto wanashambuliwa na adui kutoka pande zote, ni kimbilio lililoje Creations ilivyokuwafundisha katika njia ya Bwana na kuliweka neno hilo mbele yao.
You know, in these dark times when the kids are getting bombarded by the enemy from all angles, what an oasis Creations is to train them up in the way of the Lord and keep that word before them. May God bless you, Sister Princess, and the entire Creations team for all the hard work that you do behind the scenes to put this together for the young soldiers around the world, literally.
Mungu akubariki dada Princess na timu nzima ya Creations kwa kazi ngumu mnayofanya nyuma ya pazia kuweka haya pamoja kwa ajili ya askari vijana kote ulimwenguni kihalisi.
And that's a good note to wrap up today's episode.
Na hilo ni jambo zuri la kumalizia kipindi cha leo. Hakikisha kuwa unaangalia taarifa mpya katika wiki nzima kwenye branham.org, channel za WhatsApp na app yetu ya Lifeline.
Be sure to be looking for updates during the week at Branham.org, WhatsApp channels, and our Lifeline app.
A while back, we asked you to send your Easter project photos.
Muda mfupi uliopita tuliwaomba mtume picha zenu za kipindi cha Pasaka.
We thank you for sharing them with us.
Tunawashukuru kwa kuzishiriki nasi na sasa zimechapishwa kwenye tovuti ya Creations.
They have now been posted on the Creations website. Also, don't forget, with the new month brings some new YF tape quizzes for you.
Pia msisahau, katika mwezi huu mpya tumewaletea majaribio mapya ya kanda ya Young Foundation.
As we leave you today, we have some wonderful singing from the Springbok South Africa distribution trip that we know you'll enjoy.
Tunapowaacheni leo, tuna nyimbo nzuri kutoka kwenye safari ya ugawaji ya Springbok Afrika Kusini ambao tunajua mtafurahia.
As always, thank you so much for joining us today.
Kama kawaida, asanteni sana kwa kuungana nasi leo.
Lord willing, look forward to seeing you next week here on the Good Morning Friends podcast.
Bwana akipenda, tunatarajia kuwaoneni wiki ijayo hapa kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki.
And until then, God bless you.
Na mpaka wakati huo, Mungu awabariki.
Have a wonderful service tomorrow as God's prophet continues to answer our questions.
Muwe na ibada njema kesho, wakati nabii wa Mungu akiendelea kuyajibu maswali yetu. Na shalom kwenu.
And shalom to you.
Shalom.
Shalom.